Sisi ni chama cha wale ndugu zangu. Ndugu zangu wale ndio wakusubiri uchaguzi. Walisema wataanza kufanya mikutano, nilivyoteuliwa tu mara hawana mafuta ya helikopta, mara sio wanaomba kibali cha helikopta. Sasa tena wamebadilisha gia angani, sasa hivi wanatembea kwa miguu tena Dar es Salaam, wengine ni walemavu. Yaani hata uelewe wanataka nini. CCM oye! Mimi nimemisi mapambano, brother, njoo uwanjani. Najiona niko mpweke, niko peke yangu tu, wenzangu wanazurura Dar es Salaam tu, mara leo wanaenda ubalozini, mara leo si mara wanaita watoto wake, mtoto njoo njoo, wewe baba njoo bara, njoo huku tupige mzigo. Ya hapa ni bachile yange, sio hawana. Au tufanye harambee hapa tuwachangie. Bariadi oye! Kwa hiyo nataka kusema lazima tukague, na kila mtumishi huwa nawauliza swali moja tu. Je, unavyomhudumia huyo mwananchi, pembeni yako angekuwa amekaa Daktari Samia Suluhu Hassan, ungempa hayo majibu ya kebei na dharau unayompa? Huwa nawauliza maswali tu. Daktari Samia angefunga kamera kila ofisi ya umma kuangalia wananchi wake wanavyohudumiwa, waliompigia kura na kumpa madaraka, mabosi zake nyie, anatazama mnavyohudumiwa. Je, wewe mtumishi ungemhudumia unavyomhudumia leo? Au kwa sababu unaona hana ndugu, hana pesa, hana elimu, ni maskini, unaamua kumnyanyasa? Amenituma kwa sauti yenu, na kwa sababu hiyo